1 2023, ikiwa ni mpango wa serikali kuboresha miundombinu ya afya. Mradi unajengwa kwa kutumia njia ya full contract kwa fedha za ufadhili kutoka Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW kupitia Shirika la Uhifadhi za Taifa TANAPA katika mradi wa hifadhi na maendeleo wa mfumo wa ekolojia wa serikali wa Serengeti. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi wa ujenzi wa zahanati Nyiberekera ni kusaidia kuboresha upatikanaji wa huduma za afya katika kijiji cha Nyiberekera na maeneo ya jirani. Gharama ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Nyiberekera ni sehemu ya mradi mkubwa wa ujenzi wa miundombinu ya afya zikiwemo zahanati 7 na nyumba 7 za wahudumu wa afya wenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 54 738,622 na senti 69. Kati ya hizo kiasi cha shilingi milioni 289 874 300 zinatumika katika kutekeleza mradi wa ujenzi wa zahanati hii. Kazi zilizofanyika hadi sasa, kazi zilizofanyika ni pamoja na kujenga msingi kwa 100%, kujenga nguzo zote katika sakafu ya chini kwa 100%, pamoja na kuweka slabu kwenye sakafu ya chini na ya kwanza kwa 100%, kujenga kuta za nje na za ndani kwa 100%, kupaua kwa 100%. Aidha, mpaka sasa mradi huu upo katika hatua ya kupiga ripu na kusuka mifumo ya umeme na maji. Mpaka sasa kazi ya utekelezaji wa mradi huu imekamilika kwa 75%. Faida ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu utaweza kusaidia wananchi takriban 9814 wa kijiji cha Nyiberekera pamoja na maeneo jirani yenye changamoto ya upatikanaji wa huduma za afya. Aidha, utekelezaji wa mradi huu umesaidia kutoa ajira za muda mfupi 47, kati yao wanaume 40 na wanawake 7 ambao ni wakazi wanaozunguka eneo la mradi. Hivyo tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wadau wa maendeleo kwa kutoa fedha hizo za kuboresha miundombinu na kuwafanya wananchi kupata huduma bora za afya karibu na makazi yao. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ni matarajio yetu kuwa kukamilika kwa mradi huu kutaongeza upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi na kuboresha hali ya maisha yao kwa ujumla. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Serengeti, tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW pamoja na TANAPA kwa kutupatia fedha shilingi milioni 289 874 300 za ujenzi wa mradi huu kwa 100% kuboresha huduma za afya katika wilaya ya Serengeti. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mkuu wa wilaya ya Serengeti ili
Tumshangilie na rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Naomba nikukaribishe sasa utuwekee jiwe la msingi baada ya kumejiridhisha. Karibu sana.
Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Mheshimiwa mbunge, wajumbe wa kamati ya usalama, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji, Mheshimiwa sana madiwani, ndugu watumishi wa umma mbalimbali wa chama na serikali mliopo, wanahabari, wananchi wapendwa, mabibi na mabwana, itoshe kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kitaalamu inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi sambamba na kutembelea, kujionea juu ya ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi husika. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ilivyo ada, nichukue fursa hii kipekee kabisa kuishukuru na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi mingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatambua Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa na kazi nzuri kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inaendelea kutekelezwa nchi nzima, ikiwa ni pamoja na miradi ya Serengeti. Lakini kama itoshi, ni kutokana na mahusiano mazuri ya kidiplomasia ambayo anaendelea kuimarisha Mheshimiwa Rais pamoja na mataifa mengine. Ndio maana wafadhili wenzetu wakapata nia na moyo wa kuja kushirikiana na serikali katika kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwa ni pamoja na mradi huu. Kwa dhati kabisa tunayo kila sababu ya kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais, kwa hakika anaupiga mwingi sana, makofi mengi sana kwake. Lakini pia tuwashukuru ndugu zetu wa Jerumani kwa namna ambavyo wanaendelea kusupport kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo. Serikali na Mwenge wa Uhuru tunatambua vyema mchango wao. Mungu awabariki sana na makofi mingi pia kwao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia nichukue fursa hii kukupongeza wewe mwenyewe binafsi ikiwa kama msimamizi wa shughuli za serikali, ikiwa ni pamoja na miradi ya maendeleo. Kwa dhati kabisa unafanya kazi kubwa, Mungu akubariki sana. Lakini pia tumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa nafasi yake, ndio msemaji na mwakilishi wetu. Tunaamini matunda makubwa nayo anayo sehemu ambayo kwa dhati kabisa anatusemea na matokeo yake ni pamoja na hiki ambako tunakiona. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshi kusema baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri, hongereni sana. Lakini sambamba na nyaraka, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumetembelea mradi kwa kiwango ambacho umefikia. Kubwa tunasisitiza tuendelee kufanya usimamizi wa kina ili mradi ukamilike kwa wakati, mradi ukamilike ukiwa na ubora na viwango vinavyotakiwa, uende kuleta afya na tija kwa wana Serengeti na Tanzania kupitia upatikanaji wa huduma safi kabisa za matibabu ikiwa ni pamoja na huduma za afya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa itoshi kusema Mwenge wa Uhuru baada ya ukaguzi ambao tumefanya kwa upande wa maendeleo ya mradi pia upo vizuri, ubora na viwango mpaka sasa vya kutosha.
Makofi mengi,
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, hakuna sababu ya kuendelea kupoteza muda. Mwenge wa Uhuru kwa dhati kabisa tumeridhika na maendeleo ya mradi na tupo tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni kwa kunisikiliza.
tushangilie.